Somo letu la leo ni kurejesha majira yaliyopotea. Majira yanaweza yakapotea, ukajikuta hakuna kitu unachoweza kukiona tena. Vitu vinakuwa hovyo, kila kitu kinapotea. Majira yanaweza yakapotea. Tunaona mwanzo wa dunia Mungu aliumba, lakini akaja majira yakapotea. Yalipoteaje? Pale alipogharikisha. Gharika ilipokuja ilipoteza majira yote na hakuna kitu kiliweza kuendelea. Kila kitu kilizima, maana hakuna mtu ambaye anaweza endelea kwenye ile gharika. Sasa majira yako nayo yawezekana yamezimwa na gharika, na gharika inaweza ikazima uchumi wako, afya yako, kila kitu ikazimika, ukabaki huwezi endelea mbele. Na Bwana ameniambia katika siku 7 tunaenda kurejesha majira yaliyopotea. Inua mkono wako juu, sema ee Bwana Yesu, majira yote yaliyopotea kwa siku 7. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Siku zote husimama kurejesha vitu vilivyopotea. Mungu anasimama kurejesha. Yawezekana ulizaliwa afya ilikuwepo, lakini ghafla ikapotea. Ina maana majira yamepotea, majira yamepotea. Maandiko anasema sura ile ya 8 mstari wa 22, anasemaje?
8:22 anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Amen. Mwambie jirani yako, rudisha kwa njia ya madhabahu. Rudia tunasema njia ya madhabahu. Majira yanarudishwa na madhabahu. Maandiko anasema baada ya Nuhu kujenga madhabahu ndipo Mungu akasema sitaharibu nchi. Na akaendelea akasema ili mradi nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Sema kwa jina la Yesu, chochote kilichokoma kwenye maisha yangu kwa sababu yoyote, leo madhabahu iongee kwa ajili yako.
Kwa jina la Yesu, chochote kilichokoma kwenye maisha yangu kwa sababu yoyote, leo madhabahu iongee kwa ajili yako.
Simamisha madhabahu inayoweza kusimama kwa ajili ya madhabahu ambayo yamepotea. Lazima uwe na madhabahu ambayo unasimama, uwe na kitu ambayo unanuizia. Unafanyaje? Unanuizia, unasemea maneno, unasemea kitu kwamba naongea na Mungu kupitia hapa. Mungu, kwa sababu nakuhitaji wewe, utasikia mbingu inashuka na itaongea kwa ajili yako. Majira yaliyopotea yataanza kuinuka tena. Kile kitu kilichokufa kitaanza kuwa hai tena. Anasema baada ya Nuhu kusimamisha madhabahu, ndipo Mungu akasema majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Kuna vitu vimekoma kwenye maisha yako. Inua mkono wako juu, sema e madhabahu ya siku 21 leo nakuita. Sijasikia sauti ya mashujaa. Sema leo nakuita kwa ajili ya majira yangu, ya afya njema, ya kazi yangu, ya kibali. Leo isimame kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Tumesimamisha madhabahu ya siku 21 kwa ajili ya kurudisha majira yetu. Majira yetu tunakuwa chini ya kiwango kwa sababu ya majira yaliyochukuliwa. Lazima usimamishe madhabahu inayoweza kuongea kwa niaba yako. Kilichotokea sio Nuhu ameongea, yeye alichofanya amesimamisha madhabahu. Aliposimamisha madhabahu, mbingu ikaongea. Mungu akasema, mradi nchi idumupo, majira ya kupanda havitakoma. Kuna watu wamekosa watoto, naongea majira ya uzao yakakuingilia kwa jina la Yesu. Kuna watu hawana biashara, biashara ikatokee kwa jina la Yesu. Kuna watu hawalipi pesa zao, natangaza majira haya Bwana akakujibu kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Ongea kinabii, sema ee Bwana Yesu, Roho wako wa madhabahu aliyeongea vizazi vyote leo aongee kwa ajili yako. Nyota yangu iliyozimwa leo iibuke tena upya kwa Madhabahu ikakuunganisha kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vimekukimbia kwa sababu yoyote, leo madhabahu ikakutafute kwa jina la Yesu. Kila anayesimamisha madhabahu ya siku 21, na nikuambie hivi, hizo pesa ulizotoa ni harufu, yani umeteketeza, umefanya kuchoma. Wacha Mungu akaongee kutoka juu, wacha Mungu akaongee kutoka juu. Sema, ee Mungu wa mbinguni, sikia harufu ya madhabahu. Kwa vile nimejitoa kwa siku 21, leo naomba mbingu ikaongee kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Hakikisha unasimamisha madhabahu. Madhabahu nimekuambia sio jengo, sio nini, ni ile imani unayonuiza. Unaongea nini? Mtu anaweza ongelea Biblia akasema, sasa Mungu, ikiwa kuna mtu amefanya 1 2 3 kati yetu, sasa naomba hii madhabahu hii Biblia iamue. Ukaweka chini, ukaambia mtu kuvuka, akavuka. Kama kuna mtu aliyekuwa kinyume, inamuua. Imekuwa madhabahu. Wangapi wanaelewa? Watu wanaweza wakachukua kikombe cha maji wakaifanya madhabahu. Sijui unaelewa? Wangapi wanaelewa hicho kitu? Naenda deeper zaidi. Yaani kikombe cha maji, wazee wanakutanika sehemu, wanasema wanatafutwa mzee mmoja mwenye imani, mwenye maneno ya kusema ambaye hayapingiki. Anazungumza na hicho kikombe, okay, yeyote ambaye amehusika kumloga au kuua, leo hii iamue. Ina maana wameigeuza hicho kikombe inakuwa madhabahu. Kinachoenda kumuua mtu sio yule aliyeuawa, ni madhabahu iliyosimamishwa. Utakapoisemesha inasimama yenyewe, atakunywa, utashangaa huyo mtu dakika 2 3 hata ataondoka, anaanza kusikia tiriti. Kule kwetu kijijini kuna kitu inaitwa kupasua chungu. Wangapi wanaelewa hiyo? Kupasua chungu kwamba kuna mtu kaibiwa vitu vyake lakini havijapatikana. Wazee fulani wanatafutwa, mtu anayeweza kwenda kupasua chungu ili kuweza kurudisha vitu vimechukuliwa. Inabidi madhabahu ichukuliwe ya chungu, ipasuliwe. Mtu anapasuaje? Sio kwamba anavunja kwa nyundo, anatembea na kengele, kangalala, anazungumza, aliyechukua kangalala, aliyefanya hivi kangalala, aliyefanya hivi amvute haya kangalala. Watu warejee, nini kilifanyika, nini kimetokea? Wanarudi kwenye madhabahu ile, alafu wanaanza kuirudisha. Kuna vitu vilichukuliwa vinarudishwa ili kwamba watu wawe salama. Kama kuna mtu amekupasulia chungu, leo tunaivuruga kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wamekupasulia ukataliwe, leo tunairudisha kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, kila madhabahu iliyoharibu majira yangu leo, madhabahu yako ikalete mageuzi kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, amen. Ongea na madhabahu yako. Hatushindi njaa siku 21. Ukitukuta hapa katikati ya wiki utadhani sisi tumechanganyikiwa, lakini tunashikilia madhabahu. Tunasema Baba, hatuwezi kufa premature, hatuwezi kufa kabla ya miaka. Ulisema tutaishi tuyasimulie matendo yako, ulisema tutaona watoto wa watoto wetu, ulisema tutakula matunda ya nchi. Baba, madhabahu kama kuna ambayo inatuharibia leo, leta madhabahu ya msalaba leo, leta madhabahu ya ushindi leo, leta madhabahu ya Bwana. Tunainua madhabahu, halafu ghafla tunashangaa afya njema inaingia. Watu tunaingia tunaumwa, halafu tunainuka kwenye maombi wazima. Leo pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema naipokea hiyo neema. Sema tena naipokea hiyo neema. Ili urejeshe majira yako yaliyochukuliwa, simamisha madhabahu. Uwe na muda wa kufanya tafakari. Zama, ongea na Mungu anayejua majira, anayebeba majira. Mushi majira yako ya fedha yakafunguliwe. Nenda ukang'are nyota yako, hayo majira yaliyozimwa yakaweze kutokea tena. Haujawahi jua. Unajua Mungu anaweza hata aondoe watu kwa ajili yako. Haujaelewa. Yaani ya Farao anasema mfalme Uzia alivyokufa nalimuona Bwana. Kuna watu wengine inabidi waondoke ili umuone Bwana. Mungu akakutokee, majira yako yakatokee, ukang'are binti Sayuni, ukauone wokovu wa Bwana. Ongeza makofi, usione wivu. Sema, ee Bwana Yesu, kila aliyenifunga nisione majira yangu kwenye biashara, kwenye eneo la kazi, leo hii achie. Unaweza ukawa unauza kitu lakini watu wamechukua majira hiyo kitu isiuzike. Unauza, unasema jamani ni nzuri, iko hivi, iko hivi, watu wanapita wanaenda. Mungu akupe majira ya kung'ara. Watu wanapita wanakuacha. Nini? Kuna madhabahu imesimamishwa, kuna madalali. Ngoja nikwambie, ngoja nikupe siri. Kuna madalali wanaweza wakafunga gari yako isiuzwe ama kitu chako kisiuzwe, wanaifunga kwa madhabahu. Anasema mimi tu ndio nitauza, anaizuia. Sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyesimamisha madhabahu ili kuchelewesha majira yangu, leo naing'oa. Watu wengine wanasema huyu hatapanda cheo. Leo naachilia dozi, mama Mshogozi, ukapande upate neema na majira yako ya afya njema, kibali ikatokee kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Sema ee Bwana Yesu, naita majira yangu ya kuolewa, ya kuoa, yakatokee. Mungu akakupe majira na ndoa yako nitaifunga kwa jina la Yesu.
Jehova Mungu riboshando.
Nimeshamtabiria, usimwonee wivu, ongeza makofi kwa Bwana. Sema amina, haleluya. Majira yanaweza yakazuiwa na mtu, yanaweza yakazuiwa na watu, wakasema huyu wacha ang'ang'ane, tunamwekea beria, atakimbia, lakini anabakia pale pale. Wamekuwekea kamba. Sema leo naikata hiyo kamba.
Leo naikata, leo naikata yoyote aliyefunga yoyote aliyefunga hatua zangu, leo naita nguvu ya madhabahu, leo naita nguvu ya madhabahu, karibu roho yoyote iliyoshikilia riboshandoroboko ribosindoroboriabasi riboshandorobobobo,
Sema leo naikata hiyo kamba. Yeyote aliyefunga hatua zangu, yeyote aliyefunga hatua zangu, leo naita nguvu ya madhabahu, leo naita nguvu ya madhabahu ikaharibu roho yoyote iliyoshikilia. Njoo, njoo leo na njoo, njoo. Mungu aliyeniita, majira yako ambayo yamekuwa ya shida ya tabu, leo nayabadilisha, ukapokee majira mapya.
iwe ni mwisho kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu, naita majira yangu yaliyochukuliwa kwa maneno ya watu, kwa laana yoyote, leo iniachie kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naita majira yangu yaliyochukuliwa kwa maneno ya watu, kwa laana yoyote, leo niachie kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hakikisha unasimamisha madhabahu ambayo unaisemesha, unaizungumzia asubuhi na mchana, unaiongelea asubuhi na mchana, kila wakati unazungumza na madhabahu. Maandiko anasema Mungu akamtokea Abraham kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza, akamwambia toka wewe kwenye nyumba ya baba yako, nami nitakufanya baba wa mataifa. Mungu anamwekea Abraham madhabahu. Mungu kwanza ndiye aliweka madhabahu ya kuongea. Alipoongea Abraham naye akasema naweka madhabahu. Kuna watu wengine ambao nikiongea neno linaingia ndani, alafu analishika anasema naishikilia hilo. Nasema aishilie Bwana, likatokee kwenye maisha yako, likatokee kwenye maisha yako, likatokee kwenye maisha yako. Inua mkono, sema ee Bwana Yesu, leo napokea nguvu ya madhabahu ikalete majibu kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 17, maandiko anasema no, Ibrahim akamwambia Bwana, inakuwaje mimi naenda bila uzao? Inakuwaje natembea peke yangu, sioni matokeo, nahitaji majira mapya. Huyu amenisikiliza, kuna kitu kinaenda kumtokea. Wangapi wanataka kushuhudia matendo makuu ya Bwana? Huyu jamaa kuna neema inaenda kumshukia, vile ameamini na kutoka kuja hapa, Bwana akakubadilishie majira, ukapokee neema kwa jina la Yesu. Bwana akakutokee na kufanyie maajabu. Sema amina. Sema ee Bwana Yesu, naita majira yangu yaliyopotea kwa njia ya madhabahu leo yarejeshwe, leo yarejeshwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Ibrahim akajenga madhabahu. Mungu akamwambia Abraham, kwa ajili yako wewe nitakupa uzao. Akasema, inawezekanaje mimi wa miaka hii yote, yale miaka yangu iliyoenda, nitaweza kuzaa? Akaambiwa unaweza. Leo madhabahu ikaongee, Mahali umeshindwa ikazungumze kwa ajili yako. Sema, ee Bwana Yesu, leo naisimamisha madhabahu ikaongee kwa ajili yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu ikaongee kwa ajili yangu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Simamisha madhabahu, rejesha majira yako yaliyopotea kwa njia ya neno. Andika, rejesha majira yako yaliyopotea kwa njia ya neno la Mungu. Narudisha majira yako, huzuni zikakome, hautakuwa wa kuteswa tena. Wanaokufuatilia Mungu akawafuatilie. Majira ya amani na furaha nairudisha. Jesus name. Mwanangu, narudisha majira yako kwa jina la Yesu. Pokea ushindi na amani kwa jina la Yesu. Nisomee.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Anaweza zaliwa mtoto?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwa Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yako.
Amen. Amen. Sema, ee Bwana Yesu, leo nasimamisha neno lako likalete majira yangu yaliyopotea kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, leo nasimamisha neno lako likalete majira yangu yaliyopotea kwa jina la Yesu.
Wapendwa, neno la Mungu lina uwezo. Neno la Mungu lina uwezo. Ikiwa baba yako anasema kitu inatimia, hajasoma lakini akikusemea kitu inatokea. Je, Mungu wa mbinguni si zaidi? Kumbe Mungu anaweza akaongea neno alafu likatokea. Sema, ee Bwana Yesu, leo naita neno lako likalete majira yangu yaliyopotea kwa namna yoyote.
Ee Bwana Yesu, leo naita neno lako likalete majira yangu yaliyopotea kwa namna yoyote.
Neno lako leo likazame na kunitoa kwenye vifungo.
Neno lako leo likazame na kunitoa kwenye vifungo.
Hii sio kitu kidogo. Hakikisha unaita neno. Simama kwenye neno la Bwana kila wakati. Usiwe mtu ambaye neno la Bwana linakuwa mbali na wewe. Simama nalo, maana majira ya kibali chako hapo unapokaa ni matokeo ya neno la Mungu ndani yako. Kama pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, ukapate kurejeshewa majira ya amani kwa uzao na familia yako. Amen. Mungu anaongea, anasema majira ya neno kutimia ni sasa, maana neno lake, kitabu cha Ibrania sura 4 mstari wa 12, andika, anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Mungu akukumbuke. Angalia hilo pepo, angalia hilo roho, hilo roho, angalia hilo roho, angalia hilo roho, angalia hilo roho, eti nakubadilishia majira, hiyo roho haitaki. Kamata hiyo roho haitaki. Majira yake yameshikiliwa, mimi nayabadilisha. Kuna roho inapambana. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote inayoshikilia, roho yoyote mlete, msogeze hapa, vijana mko hapa, msogezeni hapa.
Roho yoyote iliyoshikilia majira
Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote inayosimama kuzuia maisha yangu ili yasibadilike, leo achia.
kwa jina la Yesu, roho yoyote inayosimama kuzuia maisha yangu, achia
Nasema kwa jina la Yesu. Angalia, inua juu. Kijana, inuka.
jina la Yesu, fire!
Nasema kuna madhabahu imemshikilia. Sema kwa nyanyua juu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyoshikilia tunaing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Angalia, angalia, hata wanashindwa kumuinua. Unajua sio yeye, ni madhabahu ndio inasumbua, sio wanaume hawana nguvu. Yaani ni madhabahu anayobeba ndio ina nguvu. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote inayoshikilia, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote inayoshikilia, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Sema fire. Hii ni madhabahu. Sema hii ni madhabahu. Hii ni spirit iko imemshikilia. Ndio unaona kwamba yeye naongea, yeye anakuja vizuri, anapofika hapa napomshika inakuwa amekuja na akili zake zote, lakini anapofika hapa ile madhabahu inaambia usinishike. Sio yeye, ni ile madhabahu inasema usinishike. Sema kwa jina la Yesu, leo iachie.
Jina la Yesu, leo iachie.
Sema leo iachie. Mwachie. Mwachie. Naongea na madhabahu ya uzao wa tumbo lako.
Wataenda kubeba mapacha. Kuna watu leo uzao wao unaenda kufunguliwa.
Yes.
Popote walipomzika leo unaenda kuwatoa.
Jina la Yesu.
Madhabahu iliyochukua majira ya nyota leo naiachia, iachie. Kama ni wewe sema amen. Wache hapo, wache hapo. Wache hapo, afanyie operation kwanza. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Sema ee Bwana Yesu, watoto wako mahali hapa majira yao yameibiwa. Sema kwa jina la Yesu, majira yangu popote yamechukuliwa, leo nayaita. Wapendwa, naenda kutabiri siku 7, itakuwa ni prophetic. Sio tu nachukua hela yako mkononi na kutabiria maneno. Maana naongea na madhabahu iliyochukua majira yako. Wako watu wengine hawaoni siku zao, ni wanawake sawa, lakini siku zao zimechukuliwa, zimepelekwa kupitia nguo za ndani. Bwana Mungu akalete majira yako, ukaone ushindi wa Bwana, na hakuna kitakachokuweza. Na achilia madhabahu ninayosimama nayo ikaachilia nguvu mpya. Naita madhabahu ya kibali na kupendelewa upya. Kila aliyekufisha, angalia, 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 kuna ulimwengu wa roho, lazima uachie, lazima utoweke, lazima uachie. In the name of Jesus. Naita madhabahu, naita madhabahu ikasimame kwa ajili yako na hatima yako na hatua zako.
Jina la Yesu.
Hakuna madhabahu ya uzao itakayokushika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nitabibu. Inua mikono yako juu. Huyu binti ana nyota, lakini kuna ulimwengu wa roho umemshikilia. Sio mtu wa kawaida, lakini kuna ulimwengu wa roho umemshusha asiwe vile Mungu ametaka, lakini ni madhabahu ya familia ndio naiona. Kuna madhabahu ya familia imemshikilia, hata afanye nini, juhudi yake kila siku inaondolewa kwa sababu ya madhabahu. Leo mbingu ikasimame, nami napambana na madhabahu inayokusumbua, haitasimama tena. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, naita nguvu yako juu ya madhabahu. Yes, kuna neema inashuka juu yako, kuna neema inashuka juu yako. Hey! The name of Jesus. Naachilia nguvu, hatua ya kuwa mtu mkubwa ikatokee.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bravo.
Msaidie. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna madhabahu naiona.
Bravo Shandrobo.
Angalia hii madhabahu, utaiona inaenda kulipuka.
Ribos.
Naifuata kwa shangazi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naifuata kwa shangazi.
Holy Ghost.
Sasa ona, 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 ona.
Holy Ghost. Holy Ghost.
Utaona nguvu ya hiyo madhabahu.
Holy Ghost.
Kuna madhabahu zingine za uzao. Sema ee Bwana Yesu, kwa ibada ya leo, madhabahu ya magonjwa, achilia, achilia kwa jina la Yesu.
Bwana. Jina la Yesu.
Ona hiyo, ona hiyo, hii iko kijijini. Ona hiyo, sikia, hii iko kijijini. Mlete, mlete huyo mtu, mlete huyo. Angalia huyu naye, angalia hiyo. Sema fire, sema fire. Angalia, hii sijaishika. Nakwambia itakuwa wiki ya kimwili. Maso kapraya. Hey! Zarabakata. Kuna kitu nakiona bado kwenye miguu yako, kuna kitu nakiona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba yeyote aliyekufunga kutoka kwa wafu, naichukua hii sadaka na ikaangamize kila kitu, ikaangamize kila kitu, ukaishi uone mema ya Bwana. Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Wow. Uzao wako, tabu yako leo nairudisha.
Kwa jina la Yesu.
Itabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Inua mikono juu. Yule pale, yule pale.
Akiona kwenye kizazi chako. Mlete huyo dada, huyo hapo nyuma. Wakati naomba nasikia ulimwengu wa roho unanionyesha kwamba kuna madhabahu zingine. Leo nakufungua.
Yes.
Angalia, kuna madhabahu inamfuata kitandani kwake. Kila akilala kuna madhabahu kwenye kitanda. Ni kweli? Ha? Ha? Sema kwa jina la Yesu, leo iachie.
Kwa jina la Yesu. Leo niachie.
Aha.
Fire!
Leta sadaka, leta sadaka. Madhabahu yoyote haibomolewi kwa maneno. Sacrifice. Satapakata. Huyu hapa ana madhabahu. Ndoa hazitimii. Name of Jesus. Name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nitaanza saa 9 katikati ya wiki. Na utaenda kuona wema wa Bwana. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Inua mikono juu, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, roho ya mauti iliyosimama ili
Roho ya mauti iliyosimama ili kunitesa leo niachie.
leo niachie
Kuna wengine nitaenda kufanya deliverance. Kuna watu wengine ambao elimu yao imebebwa na madhabahu. Akishika kitabu ndio saa ya usingizi. Anaposhika kitabu asome, usingizi unaamka. Akishika TV ama kitu kingine, usingizi unamwachia. Sio yeye, ni madhabahu. Sema kwa jina la Yesu, leo naiharibu madhabahu yoyote inayosimama kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote inayosimama kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen. Sema ee Bwana Yesu, leo naita nguvu yako inayoleta uzima, inayoleta uzima kwa jina la, sema amen. Sawa. Bwana makofi. Nasema tumia neno. Hebu mlete hapa, mlete hapa. Mwenyewe. Mlete hapa. Mwacheni huko chini, msimamisheni tu. Sasa tunataka tuongee nayo. Wangapi wanataka tuongee na hiyo madhabahu? Sema kwa jina la Yesu. Mbona hutaki kusema ama unataka ije kwako? Sema kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote iliyomshikilia leo naiondoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Weke chini, weke chini. Kwisha, sema kwisha. Weke hapo. The name of Jesus. Pe Bwana makofi. Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Unajua kilichokuwa, angalia kimetokea. Nimesimama mbele yake kwa sababu kuna madhabahu ninayobeba yenye uwezo, haichukui muda kuondoa hii. Kwa nini? Tayari neno linalo ndani yangu linavujavuja. Nipe mkono mwanangu, njoo nipe mkono. Bwana akutendee. Angalia hiyo nguvu. Sema fire! Alafu namuona bibi yake. Namuona bibi yake. Namuona bibi yake. Kwenye ulimwengu wa roho namuona akiwa anamfuatilia. Na leo namuondoa madhabahu yoyote ambayo alitakiwa arithi, leo naiondoa kwenye sura yako katika jina la Yesu. Amen. Sema ee Bwana Yesu, kwa ibada ya leo naita neema yako inayozidi uwezo wa mwanadamu ishuke juu yangu kwa jina la Yesu.
Inayozidi uwezo wa mwanadamu shuke juu yangu kwa jina la Yesu.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, utakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo Mungu atakapokufanya kuwa taifa. Yaani ukitaka majira yako yarudishwe, usikilize Mungu anaongea nini kupitia neno. Usitake kusikia watu wanaongeaje, sikiliza Mungu anaongea nini kupitia neno lake. Haleluya. Hakikisha unakuwa mtu ambaye unashika Biblia, sio ili muda uende, sio ili ufanye ujanja ujanja.
Baba, leo nipe nisikie sauti yako. Leo nipe nikuone wewe. Leo huyu binti ameondoka hapa, madhabahu yote iliyokuwa ichukua majira yake imeachilia kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, aliyechukua nafasi yangu leo nairudisha kwa jina la Yesu. Isaya 55 mstari wa 10. Naenda haraka ili nimalize, kwa sababu nitakuwa na deeper deliverance kuanzia kesho, wiki nzima, na Jumapili nitasimama kwa ajili ya kubomoa, na kuna mtumishi wa Mungu atakuja, utaona maajabu mahali hapa. I'm telling you, Mungu ashaniambia kuna vitu utaviona kama ni samaki yuko chini ya bahari, lakini bado Mungu anaweza akasema naye. Na wewe inawezekana umemezwa, majira yako yako chini ya bahari, leo ukainuke kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wakainuke kwa jina la Yesu. Hata kama wamewekwa kwenye pombe ya mababu na mababu, leo iwaachie kwa jina la Yesu. Inua mkono wa kinabii, sema ee Bwana Yesu. Rudia tena, sema ee Bwana Yesu, kwa madhabahu ya leo ya siku 21, kila roho iliyonizamisha ikachukua majira yangu, leo yarudishwe kwa jina la Yesu. Kama ni wewe, sema fire. Yona akapoteza majira yake, akajikuta yuko kwenye shimo, yuko kwenye panyangumi, amekaa humo ndani na mashine inataka kumfuatilia, yuko tu pale ndani. Akageuka akajiuliza, hivi niko wapi? Hivi nilikuwa natakiwa niwe wapi? Kuna watu wanatakiwa wawe sehemu fulani, lakini wako sehemu sio yao. Sema nakataa. Yaani wewe unatakiwa saizi ungekuwa kwenye kampuni yako, lakini ndio uko na vyeti, naomba kazi. Sema kwa jina la Yesu. Sema nakataa hiyo. Yaani saizi ungekuwa ndio kama vile Mama D anavyosimama na kuwapongeza watu, lakini ndio kwanza nauli ya kuja kanisani una. Pokea majira yako. Uganga uliokushikilia majira yako ukashindwa kwa jina la Yesu. Inua mkono wa kinabii, sema kwa jina la Yesu, kila aliyechukua majira yangu ili kupoteza mwelekeo wangu, leo aniachie kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu wengine mnatakiwa kuwa kwenye ofisi zenu, lakini ndio mko barabarani. Kuna wengine mnatakiwa kuwa kwenye ndoa, lakini ndio kwanza unaangalia hakuna wa kunioa, mbona ni kama vile wamepotea. Kumbe hawajapotea, ni majira yamechukuliwa. Ita Mungu anzie juu. Yona akiwa kwenye tumbo la samaki akamwambia Mungu, nipe tena majira yangu. Mungu akaongea na samaki. Mtaona madhabahu itakavyolipuka. Na hiyo Yona imesimama hapa, hata inavyonisogelea inaogopa. Nyie mkae tu distance, mkae tu nyuma yake kwa mbali, msimshike, kwa sababu amekuja akiwa yeye, lakini alipo sema fire. Hiyo ni madhabahu ndio imeanguka. Why? Kwa sababu ameshakutana na kitu kingine ambacho sio cha kawaida. Unaweza ukaniona Lukumay uliyemzoea, I'm sorry, sio yule. Nimeshatoka viwango vingine na ninaenda kwa viwango vingine, kwa sababu madhabahu ya siku 21 anga limepasuka. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, kwa ibada ya leo, madhabahu yoyote ambayo imenishikilia kwenye ulimwengu wa roho leo iachie. Yona akiwa kwenye tumbo akasema, Baba, Baba, sijui nilikuwa naenda wapi. Hata kuna wengine akili zenu zimechukuliwa, hata hujui unapoenda. Saa ingine unapoteza kumbukumbu, kumbe majira yamechukuliwa. Unaenda unajikuta hivi nilikuwa naenda wapi? Hivi jamani, mbona kuna nini kinatokea? Kumbe ni majira yanachukuliwa. Sema kwa jina la Yesu, kila anga linalonichezea leo liniachie. Unasoma la ngapi? Form 3. Lakini ninachoona kuna usingizi unakujia ukiwa unasoma. Ndio. Ukishika kitabu unalala na uelewe. Sema hiyo madhabahu iachie.
Hiyo madhabahu
Sasa unafikiria ni nini? Huyu Simama hapo. Unafikiria ni nini kinanionyesha kwamba huyu mtoto akiwa darasani akishika kitabu analala? Lakini ukiangalia TV ulali. Watu wa kwenye mic wako wapi? Ulali eh? Ukishika TV ulali. Ukienda kwenye movie ulali. Lakini ukikaa kwenye kitabu usingizi. Sema kwa jina la Yesu. Sema madhabahu yoyote iliyochukua majira ya elimu ya huyu mtoto leo imwachie. Na alivyo ameamini. Unataka Mungu akusaidie nini? Eh? Kufaulu. Kufaulu. Wangapi wanataka huyu mtoto afaulu? Ametoa 200. Mimi naipasua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Haijalishi ametoa ngapi, lakini anaamini atafaulu. Na mimi nasema utafaulu form 4 na watu watashangaa. Hey! Natabiri juu yako mwanangu.
Andika hiyo.
Hakuna madhabahu itakayo kuzuia. Huyu mama ameamua kusimama kwa ajili yake. Kwa ajili ya huyu mama amesimama ili madhabahu ya huyu mtoto ivunjike.
Jina la Yesu.
Anasema baba, huyu mtoto afunguliwe, si sawa asome alafu alale.
Jina la Yesu.
Akamwekea na sadaka. Mwanangu, umewekewa sadaka ili Mungu akupe kuelewa. Na leo unaondoa jini aliyeshikilia akili zako kutoka popote alipokaa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Achia mikono yake kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na nataka kuanzia wiki hii watu wajitolee kumvalisha huyu mtoto aweze kuwa vizuri. Haleluya. Watu waseme nitasimama naye kwa maombi, lakini pia aje na nguo nzuri. Wangapi wanataka hivyo? Biblia inasema hivi, kuwasaidia wasio na kitu. Usione amekuja na yeboyebo, sio anapenda. Wewe mnunulie viatu mpe. Fanya kwa Bwana. Nunua viatu, mwambie namba ngapi unavaa, avae, umpie, unamvalisha Jehova. Anasema nilikuwa sina nguo, hukunivisha. Ni tabibu wa karibu, tabibu na neema na neema ikawa yake Masaka pratata Yesu. Sema madhabahu yoyote ambaye imenishikilia, iliyochukua majira yangu, leo achia. Lete. Inua mikono wako, shika tumbo. Niangalie, kuna shida katika ulimwengu wa mahusiano. Kwenye ulimwengu wa mahusiano una struggle.
Ndiyo.
Bwana ananiambia kuna madhabahu ambayo iko kwenye mfumo wa familia, na wengi mnapofikia kwenye hapo mnakuwa mnateseka.
Ndiyo.
Sema Bwana Yesu, leo fanya upya, leo fanya upya, leo fanya upya. Satakalaba. Lakini pia nazama, naenda kwa watoto wako, nafungua kifungo chochote kwa jina la Yesu. Itabibu wa karibu. Simama hapo. Tabibu acha nane na wewe. Nenda nyuma yake. Yeah. Angalia, anakataa, anachosema, anasema usimfungue. Yaani kuna madhabahu inayosema usimfungue. Afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Asifunguliwe, afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Aishivyo Bwana leo anaenda kufunguliwa.
Yes.
Ikiwa kuna madhabahu unaiona nyuma yake kwamba amezuiwa,
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
kuna vitu anatakiwa karithi kwao, na mimi Hiyo toka!
Uh-huh. Jina la Yesu.
Navunja, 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 navunja.
Tunavunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema atoke. Sasa ataona mwenyewe kama hatuwezi au tunaweza. Hatubishanagi nayo. Mwambie jirani yako hatubishani nayo.
Tubishane na pepo.
Ataiona kazi inayopigwa.
Jina la Yesu.
Haleluya. Yaani ataona kuna kazi inayopigwa kwamba yuko Yesu anayefungua.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Rabo.
Angalia. Mwache ashike tu, mwache tu ashike. Sitaki kushika hiyo sadaka yake. Roho Mtakatifu ananiambia usishike hiyo sadaka yake. Yaani sio kila sadaka anatakiwa kuchukua. Kuna zingine naambiwa acha kwanza. Ungekuwa mbali sana, lakini kadri unavyokaribia kutoka unaharibikiwa kuliko ulivyoanza. Na shida, kuna madhabahu ambayo siku zote unarudishwa tu nyuma. Sema, ee Bwana Yesu, uliyetuma nabii wako kwa ajili ya kazi yako, leo madhabahu yoyote.
Tuma nabii ya kazi leo madhabahu yoyote.
Dada, naangalia uchumi wako. Uchumi wako unajitahidi, lakini hakuna kitu kinafunguka. Sema, ee Bwana Yesu, hiyo madhabahu iachie.
Ee Bwana Yesu, kila madhabahu yetu.
Lakini pia naangalia eneo la mahusiano liko kwenye hali mbaya. In the name of Jesus, na kuvua hiyo nguo. Kuna vazi umevalishwa ambalo linakuzuia, leo nalivua.
Yes. Tunalivua kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyechukua nguo yako leo nairudisha.
Kwa jina la Yesu.
Sema, ee Bwana Yesu, leo afunguliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
I don't know, lakini nasikia kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa sadaka hii, hili lango likawe salama kwa jina la Yesu. Pokea, utaolewa na watu. Kuna watu ambao wanakufuatilia ambao sio. Kupitia sadaka ufunguliwe, kupitia sadaka ufunguliwe, kupitia sadaka ufunguliwe katika jina la Yesu. Sadaka hii ikafungue, ikafungue. Vita na viondoa in Jesus name. Mama, uzao wako na ukomboa. Kuna roho umetupiwa na hiyo roho inataka uwe umekufa.
Yes. Edward.
Kuna roho kuna roho ya mauti. Wangapi wanataka huyu baba aachiwe na madhabahu ya mauti? Mungu amemleta hapa. Mnajua nimemwangalia, kumbe ananijua. Mungu amekuleta hapa arudishe kile kitu adui amechukua. Majira yake yamechukuliwa. Huyo ni mtu ambaye angekuwa na hela sana, lakini ulimwengu wa roho hela nyingi zimepitia. Ana tatizo
Figo, na tatizo la figo.
figo. Sema kwa jina la Yesu, majira ya kurudisha figo.
Ajili ya kurudisha figo.
Wangapi wanaamini figo inaenda kurudi? Nyosha mkono wako hapa, narudisha figo yako kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Leta sadaka yako. Baada ya ibada unione.
Jina la Yesu.
Unione baada ya ibada. Unione baada ya ibada.
Jina la Yesu.
Nataka nifanye niwaachie wengine, alafu niweze kufanya.
Jina la Yesu.
Kuna madhabahu.
Jina la Yesu.
Sikia, kila kitu ambapo kinakushinda kuna madhabahu nyuma yake.
Ndio.
Leo nakufungua.
Kwa jina la Yesu.
Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame kila mmoja. Na dakika chache. Satabrakata.
Labo.
Naita neema.
Holy Spirit.
Hautapambana tena.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu inayokuzuia haitazuia tena.
Kwa jina la Yesu.
Majira yako ya kung'ara naondoa ugumu.
Ndio. Yes. Labo shandoro. Ribosi.
Roko sabraka. Naongea na kila ugonjwa ambao unauona kwenye Magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Leo ukawafuate hao maadui zako.
Kwa jina la
Leo ukafuate hao wanaokuchukia.
Yesu.
Kwa mikono yako ukae bilionea.
Yes.
Natamka hatua zako hazitakwama, ukauone ushindi wa Bwana
Jina la Yesu Kristo.
na chachi nguvu ya Bwana juu yako, na Mungu akupeleke viwango vipya.
Yes. Jina la Yesu.
Narudisha ushindi majira yaliyochukuliwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea neema.
Kwa jina la Yesu.
Inua tu mikono yako juu, nataka niwaachilie.
Yes.
Inua tu mikono yako juu.
Yes.
Kuna madhabahu kule ulikoolewa ndio naiongelea.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Unaweza ukaolewa lakini ukawa unapambana na madhabahu. There is the altar there ambayo kila wakati unakuwa defeated.
Ndio.
Why? Something wrong somewhere. Basa kabla na kufungua. Hakuna uharibifu tena kwenye maisha yako wala kwenye mikono yako. Yeyote atakayekugusa akutane na mkono wa Bwana. Jesus name. Naachilia ufahamu ukafaulu. Madhabahu yoyote inayotumwa kukuonea leo haina nafasi. Jesus name. Nafungua kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yoyote ya ukame, utasa, ishinde kwa jina la Yesu. Naomba inua mikono yako juu. Nataka kusema hivi, Jumapili nitakuwa na special anointing ambayo nitakupa wewe na utaenda nayo kwenye nyumba ama popote unapokaa. I'm telling you. Inua tu mikono yako juu. Huyo mtoto asiondoke. Asiondoke kwa sababu naiona madhabahu hiyo ina hasira. Nitaka kwenda kumuua. In the name of Jesus. Pokea. Leta. Inua mikono yako juu. I feel something in the spirit. Kuna neema naisikia katika roho ambayo hakuna mtu atakayekuzuia tena. I am anointed. Nimepakwa mafuta. Nasema nimepakwa mafuta. Biblia inasema kuwafungulia vifungo waliofungwa. Katika Isaya tumesema katika funga Mungu ameweka ni kuwafungulia vifungo. Watu wamefungwa. Ninayo siku 7 ya kufanya major deliverance. Lete mtu ambaye unaona ameshindikana, iko mbingu mahali hapa. Nini? Mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Wa kweli mmemtoa. Hiyo mikono yake mmeifanyaje? Mmefunga mikono. Sema mikono yake ifunguke.
Mikono yake mikono yake Holy Ghost.
Sema mikono yake ifunguke. Sema mikono yake ifunguke. Leo nafungua mikono yake. Mikono yake iliyofunga naifungua. Wangapi wanasema ifunguliwe?
Funguliwe.
Ha? Nafungua. Haitakuwa hivyo. Mpe Bwana makofi kwa ajili yake. Mpe Bwana makofi, haleluya. Mpe Bwana makofi, haleluya. Simama. Utaona sasa alikuwa ananiogopa lakini saa hizi njoo. Yeah. She's free. Njoo. Come. Saa hizi ile madhabahu haipo tena. Come. Yeah? Unaona sasa alikuwa hawezi kusogelea. Lakini now she is free. Why? Kuna kitu kimeondoka. Na hicho kitu nakiona kinamjiaga usingizini. Leo hakitatokea tena kwa jina la Yesu. Nenda na amani ya Mungu. Wewe njoo. Huyo huyo. Harakata ya rakata. Nasikia kuna madhabahu.
Huko aliko kwao kuna migomba, na hiyo migomba naiona kuna roho ambayo inataka kuwamaliza, asitokee mtu. Kuna vitu vinafuatiliwa vya kwao vya kurithi na vinawafuatilia. Zata rabaka zata. Na huyu mwingine amevaa nguo moja, njoo. Nasikia naona kuna alama ambayo inawafuatilia. Kuna ulimwengu wa roho, spirit ambayo inawafuatilia. Sasa utaona kitu kinaenda kutokea hapa. Just hold your hands. Mshikane tu mikono hivi. Utaona sasa madhabahu itakapoanza kuchemka mahali hapa. Barabara kutatu. Kuna vitu vitatoka kwenye tumbo.
Ribo
Kuna vitu vitatoka kwenye tumbo zao.
Rabo
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Yes.
Ola, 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 ola.
Ribo Rabo Shondorobo.
Something is about to happen.
Holy Ghost.
Ona, kitu atatapika.
Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost.
Wewe usiogope.
Holy Ghost.
Kuna vitu vinatapikwa kwenye ulimwengu wa roho.
Holy Ghost. Jina la Yesu.
Kuna ulimwengu wa roho.
Jina la Yesu.
Lakosara na yana
Rabo. Rabo.
naongea na mizimu, naongea na miungu, naongea na ulimwengu wa familia uliowashikilia, lazima iwaachie, lazima iwaachie, lazima iwaachie.
Rabo. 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 Holy Ghost fire. Sako. Sako. Kwa jina la Yesu.
Angalia, angalia, kuna roho hii.
Kwa jina la Yesu.
Sura imechukuliwa, sio yake.
Yes.
Hii sura imechukuliwa, sio yake.
Yes.
Lakini heshimu Bwana, leo nafungua, leo naweka huru, leo naweka huru, leo naweka huru kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Jina la Jina la Yesu.
Naomba inua mikono yako juu wakati namaliza. Naomba usimame tu wakati naenda kumaliza. Wengine wataenda niwaachilie, alafu wengine wataendelea kubaki, sababu nasikia nguvu ya kuwafungua waliofungwa. Kama wewe ni miongoni mwa watu wanahitaji deliverance, usitake kufanya haraka. Sema, ee Bwana Yesu, neema yako iliyoachiliwa ikawa juu yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, neema iliyoachiliwa ikawa juu yangu kwa jina la Yesu.
Thank you Lord. Baba, naachilia nguvu, neema, ushindi, kila mmoja akauone katika jina la Yesu.